Pendo wa Azam ameuliza kuhusu bei ya chakula. Ni ukweli kuwa bei ya chakula imepanda, na ni vizuri tukafahamu, na ningeomba nitumie muda kidogo kutoa elaboration hapa. Serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, huu ni kama mwaka wa pili, lakini ni kipindi ambacho imeingia madarakani ikikabiliwa na changamoto kubwa ngapi? Nne. Ya kwanza, crisis ya COVID ambayo ilituathiri sana kwenye ugavi, yani ile supply chain, kwa maana kusafirisha nje na kuleta ndani. Lakini la pili, crisis ya Ukraine. Watu wanajiuliza kwa nini crisis ya Ukraine imetuathiri sisi? Mchele unalimwa Mbarali, Ukraine imetuathiri vipi? La tatu ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. La nne, kupanda kwa gharama za mafuta duniani. Sasa nataka niyaseme haya na ni vizuri sote tukaelewa. Chakula tunachokula leo hatujazalisha leo. Tumezalisha msimu wa 21 22. Yaani ukisikia waziri wa kilimo au mtu aliyeko kwenye sekta ya kilimo anasema mwaka jana, hazungumzii mwaka 2021, hazungumzii mwaka 2022, anazungumzia msimu wa kilimo wa 21 22. Sasa haya manne sisi yametuathiri vipi? Sisi ni net importer kama nchi wa input za kilimo. Moja, tunaagiza mbegu. Mbili, tunaagiza mbolea. Kwa hiyo mgogoro wa Ukraine, mgogoro wa COVID na supply chain umetuathiri kwa sababu sisi ni waagizaji wa pembejeo za kilimo kutoka nje. Bei ya mbolea mwaka 2020 urea ilikuwa ni wastani wa dola 300. Lakini wakati tunaenda kwenye msimu wa kilimo 21 22 ambao mavuno yake tumeyavuna kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa 5, wa 4, bei ya urea ilipanda kwa zaidi ya 200%. Sasa swali linakuja, Mbarali tunalima. Mkulima aliyelima Mbarali au aliyelima kule Nzega, alilima mfuko wa mbolea ya kupandia ulipanda kutoka shilingi 50,000, 60 mpaka shilingi 140,000. Mfuko wa mbolea ya kukuzia ulipanda kutoka shilingi 45,000, 50 mpaka 120,000. Sasa gharama zake za uzalishaji mkulima huyu zimefanya nini? Zimeongezeka. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, leo ukiununua mchele grade 1 Nzega kwangu nakotoka, ukienda mashineni unaununua kwa shilingi 2,000 labda na 500 ama 2,700. Ukisema unausafirisha kuuleta Dar es Salaam, mwaka 2020 gharama ya kusafirisha aidha mahindi ama mchele ama mpunga, tuchukulie mfano unayasafirisha mahindi kuyatoa Sumbawanga, msafirishaji alikuwa analipa kilo moja shilingi 70. Leo analipa shilingi 220. Ni kwa nini? Gharama za mafuta zimefanyaje? Zimepanda. Cost of transport imefanyaje? Imepanda. Kwa hiyo nimeamua kuwa kidogo niseme hivi vitu ili tuelewane kwamba huyu mkulima wa Mbarali gharama zake za uzalishaji za ekari moja mwaka 2020 na msimu wa kilimo wa mwaka 2021 22 zilipanda kwa zaidi ya 200%. Kwa hiyo lazima utarajie gharama ya chakula itapanda.